Kwa hivyo unaambiwa kwa kuzingatia mtetemeko wa nyuzi za sauti, andika mifano ya kimadede, pili kitambaza, tatu ni kipasuo, kipasuo kwa mizo, na nne ni nazali. Kwa hivyo kimadede, kumbuka wakati unaandika sauti hizi unaziandika zikiwa katikati ya nini? Ya mshazari, na lazima sauti ziwe kwa herufi ndogo. Kimadede ni ra, kitambaza la, kipasuo kwa mizo cha, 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 chai. Nazali kuna ma, mama, katika mama ma, na kuna nga, ng'arisha nga, na kuna nya. Swali la ba, andika kinyume cha aliponiona alitabasamu. Esther?
Aliponiona alinuna.
Vizuri, aliponiona alinuna. Ba, mama alivaa nguo chafu. Celestine?
Mama alivua nguo.
Sehemu moja hujageuza, inapaswa kuwa mama alivua nguo safi. Swali la cha, tumia viunganishi hivi kutungia sentensi. Sembuse na ingawa. Sembuse lazima ulinganishe hadhi ya vitu viwili nini tofauti na kimoja kiwe duni. Kwa mfano unasema amekula ng'ombe mzima, sembuse kuku. Si unaona ng'ombe ni mkubwa sana? Sembuse kuku. Kiunganishi cha pili kilikuwa ingawa. Juhudi ya kiunganishi hiki ni ambacho matokeo ni kinyume cha matarajio ya kawaida. Kwa hivyo matokeo ambayo yanatokea hapa ni kinyume cha matarajio au ni kinyume cha mambo ambayo yanatokea kawaida. Kwa mfano alifanya bidii ingawa hakupita. Kwa hivyo matokeo ni hakupita. Kali kali ya kawaida unapaswa kupasi. Alifanya bidii. Kwa hivyo ukifanya bidii katika hali ya kawaida unapaswa kupasi. Lakini inaenda kinyume inakuwa hakupita. Alifanya bidii ingawa hakupita. Tutungie sentensi Anyaso. Sembuse. Karo.
Mimi nilinunua gari, sembuse pikipiki.
Hapana. Unapaswa kuanza na pikipiki. Mimi nilinunua pikipiki. Sembuse viatu. Kwa sababu amekula ng'ombe mzee, sembuse kuku. We.
Si nimesema
Umesema
nilinunua gari.
oh, vizuri. Iko sawa kabisa. Ingawa Joyce,
Mtoto alianguka ingawa hakuumia.
mtoto
Alianguka ingawa hakuumia.
hakuumia.
Tulienda kwake ingawa
Soma hiyo, hujatunga sentensi. Hiyo ya kwanza itakuwa kwa sababu hali ya kawaida si lazima ukianguka unaumia, si ndio? Unaweza au la, si hali ya kawaida. Haha, hiyo sentensi ulikuwa unasoma ya pili.
Tulienda kwake ingawa hatukumpata.
Ukienda kwake lazima umpate. Hapana, bado itakuwa nimekwambia lazima ingawa matokeo yawe ni kinyume cha matarajio yale ya kawaida, si ndio? Jambo ambalo ni la kawaida ni lipi? Ukitia bidii unapaswa kupasi, si ndio? Si ndio maana tumetumia ile sentensi ukasema alifanya bidii ingawa hakupita. Tunategemea kuwa ukifanya bidii utafanya nini? Utapita mtihani.
Niseme
Sentensi.
ingawa Manchester United
Hakuna hiyo hata naam.
Walicheza vizuri ingawa hawakushinda.
Walicheza vizuri ingawa hawakushinda. Ukicheza vizuri lazima ushinde. Wewe pia unatoka ukitunga upande wake. Tuendelee. Swali la da, tumia neno mpaka kama kihusishi cha mahali.
Nimevuka. Umeambiwa ukanushe. Ninamtarajia mpwa wangu awasili leo. Kanusha, Bernard. Ulikuwa wapi? Alan? Unahisi vibaya. Alan?
Simtarajii mtu wangu
Simtarajii mpwa wangu awasili leo. Tumia neno mpaka kama kihusishi cha mahali na pili wakati. Kwa hivyo unatumia mpaka kama kuonyesha uhusiano. Na unazingatia mahali na pili unazingatia wakati, kwa sababu kihusishi huonyesha uhusiano. Mahali, Immaculate,
Nilitembea kwa mguu mpaka shuleni.
uli?
Nilitembea kwa mguu mpaka shuleni.
Ulitembea. Vizuri. Wakati, Joan?
Nilisoma Kiswahili mpaka jioni.
Vizuri. Tulienda mpaka Mombasa mahali. Wakati tulilala mpaka saa 1 asubuhi. Cha. Tumia viunganishi hivi kutungi. Tumeshasoma hiyo.
Pimo.
Kipimo. Oh, kipimo. Kipimo. Lucy.
Alikula mpaka akashiba.
Inamaanisha kipimo.
Pima.
Aha.
Pima.
Aha.
Alitembea maji mpaka mtungi ukajaa.
Hiyo ni sawa. Aha.
Kioko alimpigia chakula mpaka kikajaa.
Kutoka sasa sitauliza Francis. Sentensi iko nzuri lakini usitunge sentensi inatuhusu. Alijaza mpaka pomoni. Mtu anatunga sentensi ambayo ni kinaya. Nilikuwa zamu. Unatunga sentensi ambayo ni kinaya. Sijui. Tuendelee. Unda nomino kutoka kwa vivumishi hivi. Kivumishi cha kwanza ni pana. Ukiunda nomino ni upana. Nene inakuwa nini? Unene. Umetunga ingine gani? Ati menene. Mnene ni sawa. Sawa kabisa. Changanua sentensi hii kwa njia ya jedwali. Kitabu kizuri kilichokuwa kimechapishwa kimepewa mgeni. Kwa hivyo nani atatuchanganulia kwenye ubao kwa jedwali? Jedwali ni visanduku. Kabla hata hatujaanza kuchanganua, lazima ujue, nilikwambia jambo la kwanza ni unajua aina za maneno. Kitabu ni nomino, kizuri kinaelezea kuhusu kitabu, kwa hivyo ni kivumishi, si ndio? Kisha kilichokuwa ni kitenzi, kimechapishwa ni kitenzi, kimepewa kitenzi, na mgeni ni nomino.
Nomino.
Kwa hivyo unagawa kundi nomino na kundi tenzi. Kundi nomino ni kitabu kizuri
Kilicho.
kilichokuwa kimechapishwa. Kikundi tenzi ni kimepewa mgeni. Kisha hapa, hii ni aina gani ya sentensi? Sentensi changamano, kwa sababu kuna kirejeshi kilichokuwa. Kwa hivyo wakati unaonyesha kishanzi, unaonyesha kilichokuwa kimechapishwa. Kwa hivyo unakuwa na sehemu ya nomino, kitabu, upande wa kikundi nomino, kivumishi kinakuwa ni kizuri, kisha kishanzi ni kilichokuwa kimechapishwa. Kisha upande wa kikundi tenzi kunakuwa kimepewa ambacho ni kitenzi, na nomino ni mgeni. Unapata alama zako, unazoa alama zako 4. Swali la ha. Mtoto alifumba shilingi mkononi. Andika katika kauli ya kutendata. Mweni. Nguyo.
Mtoto alifumbata shilingi mkononi.
Vizuri sana, mtoto alifumbata shilingi mkononi. Unda sentensi iliyo na muundo wa nomino, kiunganishi, nomino, kitenzi kisaidizi, kitenzi na kirai kielezi. Waliandika vibaya. Kirai kielezi ni R na E, C K na E, ni R E.
Kwa hivyo sentensi, ukisahisha sentensi kama hii, hata muhimu sana kabla ya kuandika, hata si kuangalia nomino, viunganishi, na kisha kwa sentensi yako kwanza ina kitenzi kisaidizi, kile kimeonekana pale cha nne lazima kiwepo. Na kisha kirai kielezi ina maana kuwa ni kundi la maneno ambalo linafanya kazi kama neno moja, si ndio? Kwa hivyo sentensi itakupa mfano. Maria na Amina walikuwa wakitaka kunipiga jana jioni. Jana jioni ni kirai kielezi, ni maneno mawili ambayo yanafanya kazi kama neno moja, kama kielezi. Ukiangalia kunipiga ni kitenzi, kitenzi kisaidizi ni walitaka. Kwa hivyo Maria na Amina walikuwa wakitaka kunipiga jana jioni. Felicia, soma sentensi yako.
Juma na Anna walikuwa wakicheza jioni vizuri.
Eh?
Juma na Anna walikuwa wakicheza jioni vizuri.
Pia ungeongezea. Kwanza nimegundua kirai kielezi hapa ni kunipiga jana jioni, kwa sababu walikuwa ndio kitenzi nini? Kisaidizi. Walitaka ni kitenzi kikuu, kisha kunipiga jana jioni. Unapaswa kujua miundo ya virai vielezi. Swali la ja, taja na ueleze matumizi matatu ya alama ya ritifaa. Bainisha viambishi katika neno mtaongozana. Mtaongozana, kwanza ukipewa neno lile lazima kwanza utafute nini? Mzizi. Na unaweka katika kauli mbalimbali ili kujua mzizi. Kwa hivyo mzizi ni ongoz, si ndio? Leo tuonyeshe, tubainishie viambishi. Mtaongozana. Tumeshakwambia mzizi ni ongozi.
Nafsi ya pili wingi.
Vizuri.
Ta. Wakati ujao. Ogozi mzizi.
An ni kiambishi cha kauli ya kutendana, ni kauli ya kutendana, kisha a ni kishio. Vile amesema tu vizuri, ameanza vizuri. M ni kiambishi cha nafsi ya pili wingi, ta ni kiambishi cha wakati ujao, ongozi ni mzizi wa kitenzi, an ni kiambishi cha kauli ya kutendana na a ni kishio.
Mwalimu, naomba ubainishe viambishi katika neno mtaishije.
Mtaishije? Sasa wewe umefanya vipi kwanza? Tunaanza hapo. Sasa tusome vile umefanya. Kwa sababu unaona ikifika kwangu unapaswa kuwa umeuliza Henry. Henry alikwambia jibu ni lini? Ukuuliza. Uliuliza Nguyo? Uliuliza Karo akashindwa. Hata Karo ambaye yuko kando yako hukumuuliza.
Niliuliza Esther, nikauliza
Kwa nini unabagua Karo? Kwa nini unabagua Faith? Christine? Naweza kuwa nafahamu, naweza kuwa sifahamu wingi, si ndio? Lakini naweza kuwa najua viambishi, si ndio? Naweza kuwa sijui chochote lakini najua ukanushaji peke yake. Tusome vile umebainisha kwanza, ndio tukusaidie.
Mta.
Neno ni lipi?
Mtaishije?
Mtaishije? Kwa hivyo ni kuhusu kuishi. Alafu ukapata mzizi ni nini?
Ishi.
Ishi. Kwa nini umenyambua, umeweka katika kauli zipi?
Maisha.
Maisha ni kitenzi.
Kuishi.
Kuishi ni kitenzi.
Ishia.
Kwanza nyambua, kwanza pata mzizi kabla ya chochote kile. Kwa hivyo andika chini kwanza. Andika kwanza na uhakikishe maneno ambayo umeandika si nomino, ni kitenzi. Ukipata mzizi itakuwa rahisi hapo. Kwa hivyo maneno ni yapi? Vitenzi. Unajua tu anaishi. Toa kamusi, angalia neno tu ishi kwanza. Utatoa sasa, tutafanya baadaye.
Tafanya baadaye, nitakusaidia, usiwe na shaka. Nimekuuliza tu maswali. Ni sawa, nitakufanyia, usiwe na shaka. Haya. Katika kujibu swali hili kuna kitu nataka nikushurutishe katika kubainisha viambishi. Utawaambia baada ya kupata jibu, si ni sawa? Bainisha viambishi, lazima sharti atumie vistari vifupi. Yaani wakati unaandika ma, unaona ma? Si unaandika ma katika mtaongozana, baada ya ma lazima uweke kistari kidogo. Si neno linaendelea? Wakati unaandika ta kunakuwa na kistari kifupi kabla na baada ya ta, kuonyesha ni silabi ambayo iko ndani ya nini? Ya neno. Unaelewa? Lazima ufanye hivi. Ukikosa kufanya hivyo kwenye mtihani utapata alama. Na ndio maana nakwambia ukiandika ongozi, kabla ya ongozi unaweka kistari kifupi. Baada ya ongozi kistari kingine kifupi. Kwa sababu kuna nini zimeachwa? Kuna maneno ambayo yameachwa kabla na, yani viambishi ambavyo vimeachwa kabla na baada. Ukifika kama ni kwa kishio, katika kishio unaweka kistari tu kabla ya a. Si unaona? Kabla ya a. Tumeelewana? Tuendelee. Taja na ueleze matumizi matatu ya alama ya ritifaa. Morris,
Hutumika kuonyesha
uko wapi? Uonyesha
tarakimu.
tarakimu.
Hutumika kuonyesha
Si umeambiwa taja na ueleze? Sasa umetaja, si ndio? Umeeleza vipi?
kama mwaka 2000.
Unaonyesha ritifaa wapi? Ah, nangoja ueleze kwa sababu utaeleza kwa mtihani. Tueleze sasa. Unamwangalia John wa nini? Umeandika nini? Unanionyesha kwa mkono. Oh, unataka kuandika kwa ubao. Ile kalamu yako unayo Karo? Tuazime tafadhali. Njoo uandikie. Hata nilikuwa na shaka. Anataka kuniandikia kwa hewa. Njoo, njoo Morris. Pewa pale. Usifute na nguo nyeupe. Morris. Huyo nani anamwonea wivu? Kwa hivyo sasa alafu inapaswa, oh, umeweka hivyo. Kwa maana ya nini?
Tarakimu tatu.
Na sasa umeandika hivyo na umesema kuonyesha tarakimu, si ndio? Kwa hivyo hapo inaonyesha tarakimu ama inaonyesha kufupishwa kwa tarakimu? Ndio maana nilikuwa nimekwambia uandike. Sawa, leta. Haya, matumizi ya alama ya ritifaa. Hapo ukiambiwa taja na ueleze, unajua unaeleza na unatoa mfano, si ndio? Kwa hivyo sauti za king'ong'o kama nini? Mang'amung'amu. Hiyo ndio utatumia ng'ombe. Kwenye mtihani andika ng'ombe, usiandike mang'amung'amu na ujui ama ng'arisha, andika tu ng'ombe. Kuonyesha shada. Shada. Alafu silabi au sauti iliyoachwa. Swali la la. Tunga sentensi iliyo katika wakati ujao hali timilifu. Ngeli ya a wa umoja. Nimevuka. La, tumeambiwa kisawe cha mwana ni nini? Mkembe. Kisawe cha kata ni? Kwa nini unacheka na mimi ni Mkamba? Nikisema mkembe. Sina shaka kwa nini anacheka na mimi ni Mkamba.
Tayari hata lugha yangu inakwambia. Cheka tu kwa sababu wewe ni Mfaransa. Tuendelee. Kisawe cha mwana ni mkebe. Kikebe. Inapaswa kuwa kikebe. Ni ukweli kikebe. Kisawe cha kata ni kitogoji au kijiji. Kijiji. Kitogoji ni inafaa zaidi. Eleza matumizi ya ki katika sentensi hizi. Matunga sentensi iliyo katika wakati ujao, hali timilifu, ngeli ya a wa umoja. Umetunga sentensi ipi? Kesho atakuwa amefika. Kwa hivyo sentensi inaonyesha wakati ujao, atakuwa ile ta. Hali timilifu ni me. Ngeli ya a wa a, atakuwa yeye, atakuwa amefika. Kwa hivyo ndio maana katika wimbo utasema kesho atakuwa amefika. Ngeli ya a wa inaonekana vizuri. Kesho atakuwa amefika. Wewe umetunga sentensi ipi, Joyce?
Mwanafunzi atakuwa amemaliza.
Mwanafunzi atakuwa amemaliza. Sawa. Na eleza matumizi ya ki katika sentensi hizi. Sentensi ya kwanza ni ukimwona umsalimie. Na sentensi ya pili ni kiatu changu kimeraruka. Kwanza umeonyesha nini? Ukimwona umsalimie ni masharti. Unaweza kusema hivyo, kia masharti ni sawa. Ya pili, kiatu changu kimeraruka ni nini? Kiambishi cha ngeli ya a ya ki v umoja. Kimeraruka. Kiambishi cha ngeli ya ki v umoja. O. Tunga sentensi moja kutofautisha kati ya kamba na kaba. Tena andika katika usemi halisi. Tuko hapo. Mulika aliapa kuwa hangeiba tena. Unasema sitaiba tena. Mulika aliapa. Sitaiba tena inapaswa kuwa imefungiwa, si ndio? Na Mulika lazima ianze kwa herufi kubwa. Katika wakati unatumia usemi halisi au usemi halisi hasa, lazima maneno yanayozungumzwa yaanze kwa herufi kubwa hata kama yako katika nini? Katikati ya sentensi. Mulika aliapa kuwa hangeiba tena. Ukweli, sitaiba tena, Mulika aliapa. Kweli, sitaiba tena, Mulika aliapa. Wengine wamesema haki ya Mungu, sitaiba tena, Mulika aliapa. Hakuna kitu kama hicho. Inasema kusema tu sitaiba tena, Mulika aliapa, au ukweli kisishi, Mulika sitaiba tena, Mulika aliapa. Kisha kuna swali la o. Tunga sentensi moja kutofautisha kati ya kamba na kaba. Kwa hivyo kamba ina maana gani? Sentensi kumbuka ni moja tu. Sentensi uliotunga ni gani, Henry? Thierry. Henry. Damaris.
Alitumia kamba kumkaba koo.
Vizuri. Alitumia kamba kumkaba koo. Vizuri sana. Kwa hivyo kamba ile la ma ni uzi mrefu, kaba ya pili ni nyonga. Sentensi yako Victoria. Kwa nini unashtuka? Hujatunga? Unasema sikuwa.
Alimkaba mbuzi kwa kamba.
Alimkaba.
Mbuzi kwa kamba.
Vizuri sana. Alimkamba buzi kwa kamba. Nzuri kabisa. Na sasa wakati mnatunga kama hizo kwenye mtihani, wacha vile nasema vizuri. Unajua nasema ni vizuri, lakini hizo sentensi zote hazitakubaliwa na mtu. Hazionyeshi moja kwa moja kuwa Moja ni uzi mrefu, hata yako Victoria, hata ya nani mwingine ametunga, haionyeshi. Mpaka ile nionye una sentensi itungwe ambayo mtu ambaye ajui maneno haya mawili moja kwa moja anaelewa maana. Sentensi ukitunga unapaswa kutunga sentensi hivi kwamba unaambia mtu ambaye hajawahi fanya nini? Hajawahi jua kamba ni nini na kaba ni nini. Aha. Naam.
Mary alipotekwa.
Hapana, tumesema nini? Hakuna kutunga sentensi za watu wako hapa darasani. Mary yuko hapa.
Sasa Mary, kwani Mary ni nani?
Mary ndo ule.
Amesema Mary sasa. Mary Juma basi Juma.
Mary na Mary, sema Yvette, Yvette. Yvette yuko hapa, Yvette.
Lakini sawa, Juma alipotekwa nyara.
Yvette. Juma
Yvette alipotekwa nyara alikabwa mdomo kwa kutumia kamba
alikisi mdomo shingo.
shingo.
Vizuri. Alikabwa shingoni kwa kutumia kamba. Inaeleza vizuri kabisa. We, Mary angesema wewe ndio wewe ulitekwa nyara. We. Nitungiwe sentensi tofauti. Esther. Nitungie sentensi ambayo ina maana, inaonyesha maana moja kwa moja. Nani hajazungumza hapa? Christine.
Kamba ya mbuzi ilitumiwa kumkaba mwizi kwa shingo.
Kamba ya mvuvi ya? Kamba ya mbuzi ilitumiwa
Kaba mwizi.
kumkaba mwizi shingoni. Unaona maana inajitokeza. Lazima utunge sentensi kwa namna hiyo au kwa njia hiyo ndio upate ile alama. Tutaendelea kutunga kabla mtihani.